Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Ukitembea mitaa ya Jangwani hivi sasa Dar es Salaam Tanzania, na hata mikoa yote kwa sasa Tanzania, kila alipo shabiki wa Young Africans ni full shangwe, ni mwendo wa kufurahi mara baada ya kuwa wameandika rekodi mpya kutoa taji la ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa mara ya 30, huku ikiwa ni mara ya tatu mfululizo kwa misimu ya hivi karibuni. Sasa huwezi kutaja mafanikio ya Young Africans bila kumtaja pia rais wao Engineer Hersi Said, ambaye mara baada ya kuwa Young Africans wametangaza ubingwa wao au wamefanikiwa tuseme kuchukua ubingwa wao mbele ya Mtibwa Sugar ambao wametandika bao 3-1, basi Engineer Hersi Said amekuja kutoa neno kwa mashabiki wa Young Africans na wote wanaohusika katika maendeleo ya Young Africans. Sasa kabla sijakwambia ni kipi Engineer Hersi amekisema, kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote zikufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Rais wa Young Africans Engineer Hersi mara baada ya kuwa Young Africans wametwaa taji la ligi kuu kwa mara ya 30 hivi sasa amewashukuru mashabiki wa Young Africans ambao wamekuwa pamoja na club hiyo tokea ligi inaanza mpaka hivi sasa. Bila kusahau pongezi zake pia amezifikisha kwa GSM ambaye ni moja kati ya mwekezaji ndani ya Young Africans ambaye amekuwa akisupport club hiyo tokea ligi inaanza. Hali kadhalika kwa wadhamini, wadau wao na kila mmoja ambaye alikuwa akiombea heri Young Africans. Ameeleza wazi kwamba kama Yanga madhumuni yao kwa hivi sasa ni kulitawala soka la Afrika, kuona siku moja Afrika inatambua kwamba Young Africans ndio bingwa wa CAF Champions League, lakini vile vile hata michuano mingine ambayo wanakuwa wanashiriki kimataifa zaidi. Kwa hiyo kwa hivi sasa wamemaliza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, focus yao inahamia upande wa CRDB Sports Federation Cup kwa maana ya kombe la FA ambalo na lenyewe sasa wanahitajika pia kulitwaa. Lakini vile vile ameeleza wazi kwamba msimu unaokuja jamani, mambo ni mengi, mambo ni mazuri sana kwa Young Africans kwa sababu wapo tayari kuwabakisha wachezaji wao ambao wanaona ni bora, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaongeza wachezaji wengine ambao watakuwa ni bora zaidi. Lakini kwa hivi sasa kitu kikubwa anachokiwaza ni kwanza ligi iishe, lakini vile vile CRDB Sports Federation Cup na yenyewe iishe, halafu baada ya hapo ndio watakuja na mipango haswa namna gani ambavyo wanakwenda kuiboresha klabu yao ya Young Africans. Lakini kwa sasa amewataka mashabiki wa Young Africans kila kona, kila kona vile vile waendelee kuenjoy, waendelee kucheza, waendelee kufurahi ubingwa wa mara ya 30. Najua kwamba huu ubingwa bwana haujaja hivi hivi, ni kutokana na Young Africans iliyo bora kabisa. Wewe uko wapi ukiwa unaendelea kusherehekea ubingwa wa Young Africans? Lakini kama sio shabiki wa Yanga, uko wapi ukiwa unateseka na huu ubingwa wa Young Africans? Unaweza kuniambia pia. Najua kuna mashabiki baadhi hawapendi kabisa hizi taarifa za ubingwa, lakini hakuna namna, lazima zikufikie kwa sababu ndio halisia wenyewe.